Mimi kwa majina naitwa Agustino Samson Mnyeka, ni mkazi wa mtaa wa Reli, kata ya Tembela, pia ni dereva bodaboda kutoka kituo cha Tembela. Adha ambayo tunaipata hususan kwa mfano ukiwa na mzigo mkubwa huwezi kupita hapo, hiyo njia ambayo imetengenezwa hiyo ndogo, huwa inatufanya kuzunguka kupitia ile kata ya Mwasanga. Hivyo basi hata changamoto pia kuna wananchi ambao wana magari yao ambao wanaishi mtaa wa Reli, wanaishi mtaa wa Tembela, huwa wanazunguka njia nyingine ambayo inapitia kata ya Mwasanga ili arudi tena huku Tembela. Hivyo basi inasababisha kupata gharama kubwa. Na jambo lingine, tangia daraja hili limeanguka, hii daraja limekuwa kiunganishi kwa kata ya Tembela, kata ya Mwasanga, kata za Mbeya vijijini, kata ya Swaya, na pengine wale wa usafiri wa pikipiki huwa wanatumia hata kupita kwenda Rungwe, tunatumia daraja hili hili. Kwa hiyo hivyo basi tunaomba msaada kwa serikali iweze kutusaidia. Kama tulivyokuwa tunasikia, hatukupata taarifa rasmi, lakini tulikuwa tunasikia kwamba pengine kuanzia mwezi wa 4 ya mwaka huu watakuwa wameanza kulijenga na kulikarabati. Hatujaona dalili zozote. Tunaiomba serikali kama inatusikia iweze kutusaidia, kwa sababu daraja hili, kwa mfano mimi dereva bodaboda nimeona mara nyingi wengi wa madereva bodaboda wakianguka, na wengine wale madereva bajaji wanaanguka, hata wapita kwa mguu kupishana kile kinjia ni kidogo. Hivyo basi imetusababishia wengi wamepata ajali, karibu wiki mbili mmoja alishaumia kupitia daraja hili hili. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kwa haraka zaidi kwa ajili ya kunusuru wananchi wa kata hizi, kata ya Mwasanga, kata ya Tembela, hata kata za Mbeya vijijini ambayo ni kata ya Swaya ambao tunashirikiana nao kwa ukaribu, hata wale wa wilaya ya Rungwe wengi wanaitumia daraja hili. Tunaomba msaada wa serikali ituweze kutusaidia.
Mimi ni Tatu Rajabu, nakaa Tembela. Ninaomba kuhusu daraja. Tunaathirika sisi wakina mama, tunaathirika sana. Yaani ninaomba mtusaidie kuhusu daraja hili toka limebomoka. Watu wanazuiliwa, wanapigwa. Sisi wakina mama tunashindwa kuvuka hapo. Ikifika saa 1 inabidi usubiri mtu wa kuvuka naye. Tunawaomba sisi wakina mama mtutizame. Kwa mfano, ukitokea msiba huku juu inakuwa ni shughuli. Mtu akiugua usiku inakuwa ni shida, gharama hela inakuwa ni kubwa sana. Tunaomba wakina mama mtusaidie. Tunalia sisi wakina mama, tunapasa sauti, mtusikie sisi wakina mama. Hasa sisi wazee hatuna hata nguvu za kuinuka na kupanda, daraja limebomoka, mwisho unajikuta umeanguka, unaamka, mama pole, asante, mguu unachechemea. Wengi wengine wamepigwa hapo wakivuka na bajaji, wamepigwa, wanaanguka na pikipiki. Kwa hiyo imekuwa ni shida, shida, shida. Mwasanga imekuwa shida, imekuwa tabu. Wakina mama tunaomba sana mtusikie sauti letu. Serikali tunaomba utusikie sisi wakina mama, utusaidie sana sana kuhusu daraja letu toka limebomoka mpaka leo hii. Tumebaki tunaungaunga tu kama nguo, unaunga leo inachanika, unaunga kesho inachanika. Kwa hiyo tunawaomba sisi wakina mama, sauti yetu mtusikilize.
Kwa majina naitwa Juliana Nzalalila, ni mwanafunzi. Toka tupate hii adha ya daraja kuharibika, usafiri unasumbua sana, tunapata tabu sana tunapoelekea shuleni. Yani imekuwa ni shida kweli. Mzunguko tunachukua mzunguko mkubwa kiasi kwamba tunachelewa masomo ya asubuhi, hata kwa wakati wa kurudi tunakuwa na wasiwasi, tunaweza tukapigwa njiani. Tunaomba serikali tutengeneze, isikie kilio chetu na itengeneze daraja.
Mi kwa jina naitwa Joseph Sadiki Mpole, ni mkazi wa mtaa wa Tembela, kata ya Tembela. Yaani adha ambazo tunazo hapa kwenye kata yetu sisi hapa tunapata shida. Yaani kuhusu hili daraja, yaani toka kuanzia mwezi wa 10 lilivyobomolewa na mvua ile. Yaani mpaka leo tunapata shida, hata kwenda mjini tunapata shida. Wamama na wababa tunapoumwa kwenda kule tunapata shida. Kuna njia moja ambayo iko mbali, tunaenda kwenye njia ile mpaka kwenda hospitali mkoani mpaka rufaa. Tunapata shida. Tunaomba kama serikali tunaomba sana itusaidie katika tatizo kama hili. Yaani tunashindwa namna. Sisi kama ni wananchi wa mtaa wa Tembela, kata ya Tembela, tunashindwa. Tunaomba serikali sana itusaidie. Yaani tatizo ambalo wanafunzi wenyewe yani wanashindwa kwenda kusoma mashule. Wanafunzi kuanzia shule za msingi, shule za sekondari, wengine wanaenda kwenye shule ya sekondari Ivumo, wengine Mwakibete, wanashindwa. Mpaka tunatafuta njia nyingine ambayo yani ziko mbali mpaka watoto ndio wanaenda shuleni. Tunaomba kama serikali tusaidie katika daraja letu hili la kata ya Mwasanga.
Naitwa Samsoni Andondile Marakalinga. Kufuatana na hali jinsi ilivyo hapa, Darajani, daraja lilivyokuwa limebomoka, nami nikiwemo mmojawapo, nikiwa muhanga wa hili daraja. Nilikiwa najishughulisha na kazi zangu hapa, baada ya kubomoka daraja nami nilitumbukia hapa pa darajani. Na cha karibu sana kuunganisha kiungo cha Mbeya vijijini na kata ya Tembela. Kwa ninaiomba serikali itusaidie katika hili kulijenga hili daraja, kwa sababu mimi niliumia hapa, nilivunjika mguu na bado na wengine waliokuwa wamevunjika hapa na wengine waliopoteza maisha na ambao hawajulikani, kila siku wanaanguka, pikipiki, bajaji, wanaanguka hapa, wanaumia miguu, wanavunjika mikono. Kwa nilikuwa naiomba serikali, kama serikali itusaidie sisi wa huku upande wa Tembela, upande wa Tembela Mwasanga. Ninaiomba sana serikali.